Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepewa somo kutoka katika Injili ya Yohana mlango wa 18 mstari wa 16 hadi ule wa 32. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 16 hadi ule wa 32. Nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mngoja mlango akamwambia Petro, wewe nawe je, hu mwanafunzi mmojawapo na mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto na makaa, kwa maana ilikuwa wakati wa baridi. Wakawa wakikoka moto. Petro naye alikuwako pamoja nao akakoka moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za mwanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote, nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vyema, wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakoka moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ikawa alfajiri, wakati wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakajisikia, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mshitaki gani mnayomleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako. Bali Pilato akawaambia, haya, mtwaeni nyinyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie lile neno lake Yesu alilolinena, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Amen. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, nchi na vyote vimejaa utukufu wako. Tunakushukuru kwa kutuamsha tukiwa wenye nguvu na afya. Tazama saa hii tuko chini ya dari lako kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno lako. Mungu, nenda ukaseme na watu wako. Roho wako Mtakatifu akatufundishe vyema juu ya ujumbe huu ambao leo asubuhi umetupa. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Leo ni siku ya kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunaona huu ni upendo wa namna gani ambao Mungu amethamini maisha yetu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili asulubiwe, afe, azikwe, lakini siku ya tatu afufuke. Mateso ambayo ameyapata Bwana wetu Yesu Kristo katika kipindi hiki ambacho saa hii tunakumbuka, kwetu sisi yameleta ukombozi, kwetu sisi yameleta njia.
Kama kichwa tunachosema, kichwa cha somo ambacho tumepewa wiki hii kinasema kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Tazama, Bwana Yesu amepigwa ili sisi tupone, ili sisi tupate njia ya kwenda mbinguni. Katika neno tulilosoma tunaona tunazungumzia masuala matatu. Swala la kwanza ni Petro kumkana Bwana Yesu. Tunaona Petro baada ya Bwana Yesu kukamatwa akaanza kumfuata kisirisiri, akaanza kumfuata kwa mbali. Alimfuata mpaka nyumbani kwa kuhani mkuu ambaye tumesoma hapa. Lakini alipofika kule, wale watu wa kule wakaanza kumtambua ya kwamba huyu si mmoja wetu. Wakaanza kuhojiwa maswali. Mara ya kwanza na yule mngoja mlango, nadhani ni mlinzi ambaye ni mgonja mlango, akamuuliza, wewe je, si mmoja wa watu hawa? Petro kwa huoga akasema si mimi. Mara ya pili mbele ya wale ambao walikuwa wanaota moto, maana baada ya kuona kule sasa ameshtukiwa, akaondoka akaenda mahali ambako watu walikuwa wameweka moto wenyewe wanakoka. Ule wakati ulikuwa ni wakati wa baridi, naye akawa amekaa pale. Lakini alipokaa pale bado wakawa wamemtambua ya kwamba huyu si mmoja wetu. Wakamuuliza, wewe je, si mwanafunzi wake mmoja wapo? Petro akaona nashtukiwa tena na hapa, akasema si mimi, akatoka. Na mara ya mwisho tunaona mbele ya yule mtumwa wa kuhani mkuu ambaye jamaa yake Petro alishamkata sikio kule bustanini. Kwa yule jamaa yake ambaye ndugu yake alikata sikio, alipomuona Petro akamkumbuka, akamuuliza tena, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Petro bado akakana tena. Petro hakufanya hivyo kwa kukusudia, wapendwa. Petro wakati anahojiwa vile akapata hofu, akaogopa kukamatwa, akaogopa kuingizwa katika mateso pamoja na Bwana Yesu, na ndiyo maana akaanza kumkana. Lakini baada ya kumkana mara tatu, jambo hili lilitimiza yale ambayo Yesu aliyatabiri akiwa pamoja na Petro, akimwambia kabla jogoo hajawika mara mbili utanikana mara tatu, katika ile Marko 14 mstari ule wa 72. Swala la pili ambalo tunajifunza katika somo hili la leo, tunaona ni vile Yesu amepelekwa mbele ya kuhani mkuu. Katika ule mstari wa 19, 24, Yesu alipopelekwa kwa kuhani mkuu. Bwana Yesu alihojiwa mbele ya kuhani mkuu, lakini alijibu wazi wazi, hakuwa na mashaka, hakuwa na wasiwasi, kwa sababu hajawahi kutenda uovu wala hajawahi kufundisha kitu kibaya. Kwa hiyo wakati anahojiwa akawa anajibu kama vile ambavyo yeye impasavyo kufanya. Pia aliwaambia wawaulize wale watu wengine ambao yeye alikuwa anawafundisha, maana alikuwa anafundisha waziwazi, alikuwa anafundisha nje, alikuwa anafundisha kwenye masinagogi, hajawahi kufundisha mafichoni. Swala la tatu ambalo tunaliona pia, tunamuona Yesu mbele ya Pilato katika ule mstari wa 28 hadi 32. Tunaona Bwana Yesu anapelekwa kwa gavana mkuu wa Kirumi, na kipindi kile utawala ule ulikuwa na Wakirumi na Wayahudi. Walimpeleka kule ili kumshtaki auawe. Wayahudi walitaka Yesu apigwe, afe, auawe, ndio dhamira yao ilikuwa mapema tu, pamoja na kwamba wameshajua hamna kosa alilofanya. Lakini wao hawakuwa na mamlaka. Kwa hiyo ilibidi wampeleke kule ili wapewe mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo. Hivyo wakampeleka kwa Pilato kwa kuwa wamekosa mamlaka. Katika somo hili tunajifunza mambo mengi kama hivi ifuatavyo. Tunaona jambo la kwanza ni udhaifu wa mwanadamu. Tunaposema udhaifu wa mwanadamu, tunamzungumzia Petro ambaye alimkana Yesu mara tatu pale alipokuwa mbele ya watu wake. Tunaona Petro baada ya kuona sasa amejulikana, akaanza kupata hofu, akaanza kuogopa, akasema itakuwaje? Yaani kama binadamu sasa hivi hata wewe ukija ukutana na vita ambayo iko mbele yako, unaona kabisa hapa hii vita inaelekea kifo, lazima utapata hofu. Kwa hiyo Petro sio kwamba hakumpenda Bwana Yesu, bali ni ubinadamu ambao ulimkuta kwa wakati ule. Jambo lingine ambalo tunaliona hapa ni ujasiri na ukweli wa Bwana Yesu mbele ya mamlaka ile ya Kirumi. Bwana Yesu wakati anahojiwa, wakati ameshapigwa sana, ameshaumizwa sana, anavuja damu, lakini hakutetereka. Alikuwa jasiri na akaongea ukweli mbele ya watu wale, alichokiulizwa ndicho alichokisema. Nasi pia tunapaswa kuiga mfano wa Bwana Yesu hata utakaposhtakiwa, iwe kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, iwe askari polisi, iwe mahakamani, sema kile ambacho kilichokuwa cha ukweli, maana kweli itakuweka huru. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika somo hili la leo, tunaona ni unafiki wa viongozi. Viongozi wanaonekana kujifanya kama wanajali sana sheria, lakini ndani mwao kuna unafiki. Wamekuwa wanafiki kwa kujionyesha mbele za watu ya kwamba sasa sisi tunataka tusimhukumu huyu Yesu maana hana kosa, hana nini, wakati walimwandama tangu anazaliwa. Kwa ule ni unafiki. Tunaona hata walivyomfungulia Baraba, mzee wa kanisa amesoma hapa. Wametengeneza mazingira ya kumkandamiza Yesu, ya kumwangamiza Yesu kwa kumtoa mfungwa ambaye wanajua ni mzambi mkubwa. Ule ndio unafiki ambao tunauzungumzia kwa viongozi. Lakini hata leo kuna baadhi ya Wakristo ni wanafiki. Wanajionyesha mbele za watu ya kwamba wao ni wema, ni wazuri, wanatenda mema, kumbe nyuma na wenyewe wana makando kando. Hivyo Mungu atusaidie. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika somo hili, tunaona ni mpango wa Mungu katikati ya balaa. Mpango wa Mungu katikati ya balaa. Pamoja na kwamba Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini hii iliandikwa ili neno la Mungu lipate kutimia. Hili lilikuwa ni kusudi la Mungu ili yeye apate kutuokoa. Tukimuona hata Yuda Iskarioti, ilikuwa ni mpango wa Mungu ili neno lake lifanye nini? Lipate kutimia, lakini ni katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo katika maisha ambayo tunayaendea, unaweza ukakutana na mambo magumu mbele yako, unaweza ukakutana na shida kubwa mpaka ukakata tamaa, ukasema mbona kama Mungu ameniacha. Kumbe anakutengenezea ushuhuda huko mbele. Kumbe ni mpango wake kwamba wewe upitie mahali hapo ili kuna kitu kingine kitokee mbele yako. Amina. Jambo lingine ambalo tunaliona hapa, tunaona Petro anatubu baada ya kutenda kosa. Petro alipogundua tu ya kwamba nimemkana Yesu mara tatu, na jogoo alipowika akakumbuka kwamba Bwana Yesu aliniambia kabla jogoo hajawika mara ya tatu utakuwa umeshanikana. Kilichomsaidia akakimbilia kwenda kutubu, akatubu na Mungu akamsamehe. Yatupasa na sisi pia tunapofanya makosa, ukishagundua ya kwamba hili ni dhambi, hili ni kosa, iwe kwa mtu wako wa karibu, iwe kwa mzazi wako, iwe kwa bosi wako, iwe kwa Mungu, iwe kwa mtu yoyote yule, kimbilia kwenye kutubu na Mungu naye atatusamehe. Na mwisho tunakumbushwa wapendwa, kifo hiki cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, tujue ya kwamba kimekuja kwetu ili kututayarisha, ili kutusaidia kuingia katika ufalme wa Mungu. Ametutayarishia njia ya kwenda mbinguni. Pasipo kufa msalabani, sisi leo tusingekuwa washindi. Kuna wenzetu wenye imani zao, mitume wao wamekufa mpaka leo hawajafufuka. Ni uongo? Tunatoka hapa tunaenda kuhiji, watu hawajafufuka. Lakini sisi tukienda kuhiji kwetu tunakuta kaburi liwazi. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo kimetuletea ushindi. Kifo cha Yesu Kristo kimetuletea uzima wa milele. Lakini kifo cha Yesu Kristo ni njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu pasipo mimi. Hivyo tutayarishe mioyo yetu kwa kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, tukajitakase, tufe pamoja naye na tufufuke pamoja naye. Tayarisha moyo wako, tayarisha nafsi yako, lakini pia tengeneza njia ya kwenda mbinguni. Amen.